Tunaenda sasa mechi ya kesho. Na moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wanajiuliza sana, Simba ndo tumeona mechi ambayo ina viingilio. Kwa Singida Black Stars ukaitofautisha bure hii ambayo mashabiki wanaingia kesho kushuhudia timu yao na bure nyingine zilizowekwa, kwa sababu leo pale pale kuna mechi lakini hakuna kiingilio, lakini ya kesho kuna kiingilio cha 5,000 kwa VIP, mzunguko ndio bure. Tunataka tuifahamu vizuri hii.
Ya, Singida Black Stars tumetangaza kwamba mchezo wa kesho, kwanza tunahitaji support kubwa ya Watanzania, na ndio maana tunafanya jitihada kuhakikisha Watanzania wengi wanaweza kuja uwanjani. Na moja ya eneo ambalo tunawashukuru sana wadhamini wetu, wametuwezesha kulipia viingilio vya majukwaa yote ya mzunguko pale Azam. Na ndio maana tukatoka mbele tukasema viingilio kwa majukwaa ya mzunguko hakuna, sio bure. Maana Kiswahili wengine hawaelewi vizuri. Mechi sio bure. Sisi mechi yetu sio bure, ni mechi ambayo ina viingilio. Lakini viingilio vya majukwaa ya mzunguko vyote vimeisha kwa sababu wadau wetu wamenunua kwa ajili ya mashabiki na Watanzania. VIP ni shilingi 5,000. Bado japo makasi ya manunuzi ni kubwa, lakini bado kuna nafasi kwa wale ambao wanaweza kununua wanunue mapema kupitia N-card. Hiyo ndo tofauti yetu. Kwa mtu anayesema hakuna kiingilio na anayesema bure wanazungumza lugha mbili tofauti. Bure ni kwamba yani hiyo mechi haijaikwa hata kiingilio chenyewe. Sio kama kuna watu wamenunua, yani hata hicho kiingilio hakikuwekwa. Ndo bure hiyo. Lakini ile hakuna kiingilio kwa majukwaa yale ni kwa sababu tayari viingilio vyote vimeshalipiwa. Hiyo ndo tofauti.
Okay. Kuelekea sasa katika mchezo huo wa kesho, wana Chamazi, wana Dar es Salaam, wana Singida Black Stars waliopo maeneo ya karibu, unawaambiaje?
Singida Black Stars sasa hivi ndio timu inayopendwa zaidi Tanzania kitakwimu, sio maneno yangu, kwa sababu inatoa burudani. Yaani mtu akitazama mechi ya Singida Black Stars kuna raha anaipata. Vitu ambavyo anavifanya Clatous Chota Chama pale kati, vitu ambavyo anavifanya Khalid Aucho, vitu ambavyo anavifanya Nickson Kibabage, wachezaji wetu hawa akina Lamin Jaju, kila mchezaji Elvis Baranga Rupia. Kwa hiyo kuna raha ambayo anaipata. Na ndio maana Singida ikicheza baada ya mechi unakuta shangwe tu mitandaoni. Comment zinakuwa nzuri nzuri. Zipo timu zikicheza mechi baada ya mechi kasome maoni. Unaelewa eh? Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wetu, kwanza tunawashukuru, wamekuwa wakitusupport sana. Msimu huu wametufanyia surprise. Yaani ni kama mashabiki walikuwa na kikao chao ambacho sisi hatukijui, wanasema hii timu tunaenda kuisupport popote ilipo. Ndio maana mnaona tunaenda Rwanda, wako nyuma yetu, wanakuja kutusupport. Tumeenda Burundi, wako nyuma yetu, wanakuja kutusupport. Tulicheza hapa Chamazi, walijaa kwa wingi.